Kikao kati ya kamati ya bunge ya elimu nchini Kenya na tume ya kutathmini sera za elimu nchini Uganda, lengo likiwa kuijuza nchi jirani kuhusu hatua zilizofeli na zilizofaulu katika sekta ya elimu nchini Kenya.
The most important thing is that
Hapa suala la utekelezaji wa mtaala wa CBC liliangaziwa. Kamati ya bunge iliweka wazi changamoto zilizokumba mtaala huo, ikiwemo gharama inayokumba wazazi.
The other issue that I may say is that the curriculum, a challenge is that it's turning out to be expensive to parents. And you find that the poor parent in the village of where I come from may not be able to afford some of the practicals that are required.
For us, there was even another added issue. The new curriculum requires a lot of parental involvement. It was a culture shock. So you have to retool the parent, you have to re-encourage the parent so that he takes a leading role in this curriculum implementation.
Na kuhusu uhaba wa walimu,
The government was able to recruit close to 56,000 teachers to try and fill the gap. But that means a big vacuum because the 56,000 teachers who were recruited could not even be able to fill the gap that existed.
Suala la ukosefu wa suhula pia liliangaziwa, huku wabunge wakiitetea Kenya kuwa ijapokuwa ni tatizo, wabunge wamejizatiti kuipatia hazina ya NGCDF kupunguza uhaba huo. Wanachama wa tume hiyo pia walitaka kufahamishwa kuhusu gharama wanayopata wanafunzi wanaotoka nchi jirani na pia kuhusu matibabu kwa wanafunzi humu nchini.
If you go to our national polytechnics, if you are a foreigner not from the region, you will be charged fees which is different from the East Africans. But if you are a member of the East African member states, you'll pay fees what the Kenyans pay. Right now, the Ministry of Education has not given us a new medical cover, which we as a Committee of Education, we are now going to have a meeting with them to tell us how they are going to arrange for the new cover as the new national insurance cover is taking shape.
Licha ya changamoto hizo, tume hiyo ya Uganda ilieleza kuridhishwa na sekta ya elimu ya Kenya. Kwa sasa, Uganda bado imesalia nyuma katika kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na elimu ya juu. Hii ni baada ya Uganda kuzindua mtaala mpya wa CBC mwaka 2020 unaosemekana kuwa na changamoto. Harriet Chimea, K24.